Karibu. Awi. Awi. Jamani, sauti yangu moja inazidi nyote. Awi. Awi. Awa. Asanteni. Nawashukuru. Mimi kwa majina naitwa Asheri Bernard Mfaume. Hapa nasimama kama mdau wa elimu sasa. Niwapongeze sana kwa utulivu wenu mkubwa ambao mmeuonyesha, kwa wataalamu na maafisa wote waliozungumza mbele yenu. Wamezungumza mambo mengi sana. Ninyi kama walaji, kama mmetumia muda huu vizuri, ninaamini kwamba mnakwenda kubadilika sasa. Yale yote walioeleza hawa, mna kila sababu ya kuyafanyia kazi. Wameeleza mengi, sitaki kuyarudia, lakini nakuja kusisitiza jambo moja tu kwenu, na niwaombe hili mlifanyie kazi kwa nguvu kubwa. Yamezungumza masuala ya ushoga hapa, yamezungumzwa mambo ya mimba za utotoni, zimezungumzwa habari za masuala ya matumizi ya vinavyozuia mimba, sijui uzazi wa mpango mkiwa na umri mdogo. Wamezungumza habari za tohara. Lakini niongezee kitu kimoja hapo, naomba mnisikilize kwa makini sana. Kuna kitu kinaitwa unyanyasaji wa kijinsia au unyanyasaji wa kisaikolojia. Wanafunzi ni moja ya makundi ambayo yanakutana na hayo mambo ya unyanyasaji. Unyanyasaji huu wa wanafunzi unaweza ukafanyika shuleni, maeneo ambayo mnapatikana muda mwingi, au huko majumbani. Ninaomba niwasie kitu kimoja, na hichi mkiweke akilini na mkifanyie kazi sana. Mara mnapoona vitendo vya unyanyasaji wa aina yoyote vinavyowatokea, ninaomba muvunje ukimya, msiwe wasiri. Sijui mnanielewa? Mkiona mtu yoyote anawafanyia vitendo vya ukatili wa kijinsia au viashiria vyovyote vinavyopelekea ukatili wa kijinsia, msinyamaze. Sema tusinyamaze. Sema tusinyamaze. Mnapaswa kutoa taarifa hizo mahali panapostahili. Kama yani vitendo vimetokea maeneo ya shuleni, muone mwalimu, toa taarifa. Na hii iwe kwa mtu yoyote, iwe ni mwanafunzi mwenzako ameonyesha kiashiria cha kukunyanyasa, nenda akatoe taarifa kwa mwalimu. Kama ni nyumbani, mzazi ameonyesha kitendo cha kukunyanyasa, toa taarifa. Kama sio polisi, nenda hata kwa jirani mwema, katoe taarifa. Kuna wengine wanakaa nyumba ambazo wanaishi na mama wa kambo, kuna wengine wanaishi nyumba za kupanga, kuna wengine wanaishi na wazazi wao, lakini dunia imebadilika. Sawa sawa. Leo hii kuna visa ambavyo baba anamvamia mtoto, si ndio? Kuna wazazi ambao hawana utu, wanapiga watoto wao kiasi cha kuwadhalilisha. Tulikuwa na kijana mwenzetu hapo, mwanasheria, akatuambia namna ambavyo wewe kama mtoto una haki ya kuilinda haki yako. Sawa sawa, si mlimuelewa? Tumieni haki hiyo kujilinda na mjilinde kwa vitendo vyovyote vile ambavyo hakika vitakuwa si sawa kwenu, hasa kwenye kipengele cha unyanyasaji. Sijui mmenielewa? Ninasema tuvunje nini? Tuvunje? Sisikii sauti ndogo. Tuvunje nini? Sema tena, tuvunje nini? Mama yetu, dada yetu hapa, katibu wa SMAJAUTA, siwezi kuitamka vizuri, lakini lengo la hiyo taasisi ni kupambana na vitendo vyote vya ukatili wa kijinsia. Kwa tafsiri hiyo ni kwamba kama umekutana na kitendo chochote kinachoashiria ukatili wa kijinsia, mnaweza hata mkaomba mawasiliano yake mkatoa taarifa mapema sana iwezekanavyo, anaweza akashughulika nalo. Lakini pia yuko Bwana Jacaranda pia, naye ni msaada mkubwa. Ninafikiri atatoa mawasiliano yake ili muweze kuisaidia serikali kutimiza majukumu yake sawa sawa kwenye kipengele hichi cha ukatili wa nini? Wa kijinsia. Mtu akikushika makalio bila ruhusa yako, toa taarifa. Mtu akikushika chuchu bila taarifa zako, toa. Mtu akikutukana matusi ya nguoni, toa. Mtu akikwambia twende nikakununulie chipsi bila utaratibu, toa. Mtu akikuita kichochoroni bila mpangilio saa moja moja, toa. Jambo lingine la msingi sana, kuna watu, najua hii shule sio ya boarding, si ndio? Wote sinarudi nyumbani. Chonde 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 chonde, matumizi ya smartphone Kwa umri wenu sio mazuri sana, lakini mnavyokwenda kutumia hizo smartphone sasa hivi kuna kitu kinaitwa porno. Mnafahamu maana ya porno? Wameshaelewa, tunawasomea. Sawa? Video za ngono. Msipende kutazama video za ngono, ni mbaya. Sawa sawa. Kwanza zinawaathiri kisaikolojia, lakini pia kinawapa, yani zile video zinawapa sana matamanio nini. Mkiona zile video miili yenu itasisimka, viungo vyenu vitaanza kutoa machozi, vingine vitaanza kusimama, mtatupa shida. Sio, mnaelewa? Acheni kuona video zisizokuwa na maadili za pono. Mnafanya majaribio na hizo video sasa hivi zinatoka za aina zote. Zinatoka video ambazo watu wanafanya mapenzi ya jinsia moja, yaani mwanaume anamuingilia mwanaume mwenzake. Zinatoka video za wanawake na wanawake, zinatoka video za mwanaume na mwanamke. Sasa kwa umri wenu nyie mkiona vitu vizito vizito na vikubwa kama hivyo, wadogo zangu, inakuwaje? Eh? Ndio mwisho wa siku tunapata watoto badala ya kusoma usiku mnasikilizia mzee kaishafunga mlango na maza huko, nini kinaendelea? Kwa sababu mnaona mavideo ya nini? Acheni kuona video chafu. Na ukikuta mtoto au kijana mwenzako anaona video chafu, fanya nini? Kama ni shuleni, toa taarifa kwa nani? Kama ni nyumbani, mdogo wake mwambie baba, huyu kishaanza. Huyu kishaanza anaweza akatubaka. Mnaelewa? Toeni taarifa, hakikisheni kwamba tunakuwa salama. Tunahitaji kuwa na taifa lenye wanafunzi ambao wana akili timamu, lakini wanafunzi ambao wanajielewa. Tukiwa na taifa lenye mashoga wengi, wameshasema ni hatari. Kuweni makini, lakini pia kuweni makini na mafundisho yasiyokuwa salama. Dunia imeshaingia kwenye ajenda mbaya sana ya kuharibu vizazi. Sawa sawa. Hakikisheni kama kuna mwalimu anawafundisha vitu vya ajabu, toeni. Kama kuna msela anawafundisha vitu vya ajabu, toeni. Maana saizi tunao walimu mashoga. Sawa sawa. Wapo kwenye taasisi zetu hizi, walimu ni mashoga, wachungaji ni mashoga, yani mashoga mashoga mpaka mashehe. Kwa hakikisheni kama wanafundisha, mkiona toa mafundisho ni ya ushoga shoga. Sawa sawa. Muoneni huyu mama huyu. Huyu hapa ustawi wa jamii au kiongozi. Kwa msaada zaidi tutaliponyesha taifa. Nawashukuru sana kwa usikivu wenu, asante kwa kunisikiliza. Awi!